Hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mbele yako ni shabiki wa klabu ya Simba anaitwa Albert Simba, bila shaka mtakuwa mnamfahamu. Brother, nakwaje?
Pamoja sana, tuko salama.
Mama naenda.
Mungu anasaidia.
Bwana, idadi kubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba, unahisi idadi hii kubwa inachagizwa na nini?
Kwanza wana watu wana matokeo, wanataka ushindi na bila mashabiki ushindi hakuna. Muona mashabiki wa Simba wameamua kujitolea na leo ni weekend. Wanataka kuvunja rekodi ya uwanja huu. Yaani ikiwezekana labda watu wengine wakae uwanja huu. Lakini uwanja leo utatapika.
Ukizungumzia vilabu vikubwa Afrika lazima Horoya uitaje. Unahisi mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa design gani ukiangalia ukubwa wa Horoya na ukubwa wa klabu yenu ya Simba?
Horoya ni timu nzuri, ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina historia, ina miaka 30 inaingia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama Simba sio timu ya kuidharau. Hatuwezi kuibeza, eh? Kwa hiyo ni timu ambayo tunaingia nayo uwanjani tukiheshimu kwamba ni timu kubwa. Kwa yote kwa yote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, mashabiki, wachezaji na timu yote, eh? Watu wote ambao walio uwanjani, dua zote kwa watu wote, wapenzi, si waandishi wa habari, watu wote umeona na nchi nzima ya Tanzania kwamba tuiombee timu yetu ya Simba ili iweze kufanya vizuri, kwa sababu Horoya ni timu kubwa na ni timu nzuri. Sio timu ya kusema ya kubahatisha, hapana. Iko Champions League sio kwa kubahatisha. Imefanya vizuri kwenye mechi zake zilizopita. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba sisi tunachoamini kwenye uwanja Mkapa, kwa kauli yetu mbiu, hapa hawezi kutoka, atoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu, wana Simba mnaamini hivyo, lakini tunaweza kuona kwamba alikuja Mwarabu hapa akawagalagaza. Bado mnaamini ile kauli?
Ile kauli bado ipo. Yale ni makosa yalifanyika ya kiufundi, nafikiri benchi la ufundi liliona hilo. Lakini baada ya hapo nafikiri pia umeona kwamba tujapoteza tena mechi nyingine. Kupoteza uwanja wa Taifa sisi kwetu inakuwa kama bahati mbaya, yani kama vile kifo. Kitu kimetokea, lakini sasa kwa mechi hii Simba inaitaka huu mchezo, tunautaka huu mchezo kwa nguvu zote, kwa sababu ndio mechi ambayo itatufunulia moja kwa moja kwamba tunaenda robo finali. Kwa hiyo kwa sisi Simba hatuwezi kukubali kuipoteza mechi hii. Lazima tushinde. Yaani matokeo mazuri kwetu sisi lazima tushinde, tupate pointi 3 ambazo tutakuwa na pointi 9 ambazo yeye Horoya hata akienda kushinda nyumbani kwake mechi yake ya mwisho hawezi kuzipata. Kwa hiyo yote kwa yote tunaiombea timu yetu, tunapambana ili tuweze kushinda game ya leo.
Mnautaka huu mchezo. Wengi wa mashabiki wa Simba wanasema leo wanashinda. Kila unayemsikiliza, kila anayezungumza anasema leo tunashinda. Kwa nini mnajiamini hivi? Kipi ambacho mlichokuwa nacho mpaka mseme kwamba leo tunashinda?
Kwanza lazima uje na kauli hiyo ya kushinda. Ingawa unaingia kwenye ushindani, mpira una matokeo matatu, lakini kwa sababu ni uwanja wa nyumbani na mechi tunaitaka sana, itatupa mafanikio makubwa kwamba tutaanza kuingia robo finali, kwenye makundi tunatoka. Sasa tukipoteza hii mechi tunaona kwamba tumeshapotea, hatuwezi kuwepo tena kwenye robo finali, kuingia robo finali. Kwa hiyo ndio maana kila mshabiki wa Simba au mwanachama wote wa Simba ukimuuliza kwamba tunashinda hii game, kwamba lazima tushinde. Yaani sisi kama sisi tulichobaki kuangalia wachezaji. Benchi la ufundi shafanya kazi yake, wachezaji washapata kila kitu, na sisi kazi yetu kuishangilia timu yetu mwanzo wa mwisho, huku tukiombea hizo kupata matokeo mazuri uwanjani.
Historia ya klabu ya Simba wanapocheza kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, mara nyingi wanasema hatoki mtu. Wanakuwa na ushindi na ushindi unakuwa mkubwa. Lakini mara baada ya Mwarabu kuwachafulia historia yenu, kuna baadhi ya watu wamesema kama klabu ya Simba imeingia na nuksi. Upepo siku hizi upo kwa Yanga. Ili unalizungumzaje? Yanga ndo mtu pekee ambaye ameshinda mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Wewe mchezo wa kwanza umefungwa, mchezo wa pili umeshinda. Na tuseme kwamba Simba mna nuksi kwenye uwanja huu?
Hapana, kwanza kuna tofauti. Sisi tunacheza Champions League. Yanga wanacheza mashindano ya shirikisho. Ni mashindano ya wachezaji ambao ndio timu ambazo zilishindwa kwenye Champions League ndio zipo kule. Kwa hiyo kule sio hakuna timu bora. Timu bora ziko huku kwenye Champions League. Na huku tunachoangaliwa mara nyingi ni point. Idadi ya magoli hiyo itokee tu, lakini watu mara nyingi wanaangalia point. Kwa sababu unaweza kumfunga mtu goli 6 afu zikawa hazina maana. Watu wanaangalia point muhimu, yani kwamba point 3 upate ushindi wa goli 1, lakini zina point 3. Kwa hiyo sisi kwa sisi tunaangalia kwanza point, hatuangalii magoli. Wanaosema ni sawa kwamba tumepotea kwenye ushindi wetu umekuwa mwembamba, lakini waangalie na mashindano ya safari. Mashindano ya safari yamebadilika. Vilabu vyote vya Afrika vikubwa vyote sasa hivi vina safa. Umeona Al Ahly wana safa, umeona AS Vita ndio timu kubwa kipindi kile zina safa, TP Mazembe umeona wamepotea, umeona. Kwa hiyo kila timu ina safa. Umeona timu ambazo tulikuwa hazitegemei ndio ziko sasa zinafanya vizuri. Kwa hiyo mashindano yamebadilika, michezo ni migumu, kila timu imejipanga, wachezaji wamebadilika, wako vizuri, mpira sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba unapoingia kwenye mashindano haya ujiandae na ukubali kile unachokipata uwanjani. Usipojiandaa vizuri utachekesha watu.
Sawa. Wakati Simba inacheza mchezo wake hapa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 mchana huu, kuna mechi kati ya Al Hilal dhidi ya Mamelodi Sundowns, na inasemekana ikitokea Simba akafuzu kwa mshindi wa pili hata na kule Mamelodi akawa wa kwanza, huenda wakakutana. Unaonaje mziki wa Mamelodi kwa Simba yako? Utaumudu kweli?
Mpira ni uwanjani. Inaweza timu ikajiandaa vizuri sana na kama ikafungwa. Kwa tunaona kombe la dunia, timu ambazo zilikuwa na nafasi kubwa kuchukua kombe la dunia hazikufika hata kwenye makundi, zingine zimetoka mapema tu, kuna robo finali hajaingia. Mpira ni kujiandaa. Yote kwa yote, Mamelodi mimi nawaheshimu, ni timu nzuri. Timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye soka, hata unaona wachezaji wao, jinsi uendeshaji wa timu, viongozi wao, uwanja wanaotumia, wachezaji jinsi walivyo. Unaona kama ni timu ambayo imejiandaa. Lakini yote kwa yote sisi tunachokiamini ni uwanjani. Unaweza kujiandaa vizuri lakini ukakosa matokeo uwanjani. Kwa hiyo sisi kwa sisi timu yote ambayo tutakutana nayo, iwe Mamelodi, iwe Al Hilal ya Sudani, iwe si hao wanaitwa Wydad Casablanca, hiyo timu yoyote ndio timu ambayo tutakuwa tumepangiwa na timu ambayo tunaingia kwenye battle lazima tupambane nayo. Kwa tuweze kuangalia kwamba huyu kamfunga nani, kamfunga nani, hapana. Tunachoangalia sisi matokeo yetu ya uwanjani, je, tuta perform au tutashinda hiyo game? Ndio tunachokiangalia sisi.
Binafsi safu ya ushambuliaji pale mbele unatamani nani nani awepo leo?
Leo ukiangalia kwa safu ya washambuliaji, mimi kwa mimi kuna Fili, kuna Bebo, kuna Baleke, wote ni washambuliaji wazuri.
Kuna Boko.
Kuna Boko, wote ni washambuliaji wazuri, lakini mimi ninachokiangalia mwalimu atapanga kikosi gani. Yeye mwalimu anakuwa anajua zaidi kwa sababu wachezaji ambao anakaa nao kambini anawaona. Kwa hiyo kwa yote kwa yote, mwalimu kikosi atakachokipanga basi mimi nitakisupport.
Wakati wewe unacheza leo, mpinzani wako anacheza kesho, uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa, unaionaje nafasi yake kesho? Naye anaingia hapo na Mwarabu. Tunafahamu historia ya Mwarabu. Mchezo wa kwanza aliweza kumpiga goli 2-0. Kesho mchezo wake unaonaje?
Nafikiri Yanga nao watakuwa wamejiandaa. Yaani watakuwa wamejiandaa kwa sababu ya game ya kuangalia game iliyopita walifungwa, na wao nafasi wanaitaka, nafasi wanaitaka kwa nguvu, ili iwe kwao bora lazima washinde game ya kesho. Ili wakapate matokeo, wasifikirie sana matokeo ya TP Mazembe. Mazembe watakuwa wakicheza mechi ya leo wakifungwa au wakishinda wataingia na nguvu sana, lakini kutegemea na matokeo ya Yanga ya leo ya kesho. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi binafsi naombea Yanga ushindi kesho, watani nao wa perform, basi timu zetu za Tanzania tuendelee kutamba kwenye ligi ya Afrika.
Ukishinda leo unajihakikishia kuwa unaenda robo finali. Ukifungwa unazidi kudrop. Je, ukifungwa unaiona nafasi? Mechi inayofuata unaionaje au ndo basi tena?
Mechi inafuata ni ngumu, ndio maana sisi tunaangalia matokeo ya mechi ya leo kwanza. Tunaangalia kwanza ambalo kitu wanasema unachokishika mkononi. Kile ambacho unakitafuta unakiacha. Kwa hiyo kile cha Raja mimi nakiacha kwanza. Naangalia cha Dar es Salaam kwa leo kwa Mkapa. Lazima nishinde. Yaani game ambayo inanifanya lazima nishinde. Kwa hiyo nikishinda ndio unanipa nafasi. Nikipotea hapa najua sasa nishapotea. Nikipotea hapa nakoshapotea. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wako wengi uwanjani wanaonekana wanajaa, na hatujapata taarifa zote za wachezaji ambao ni majeruhi. Watoto wamerudi wako uwanjani, timu yote iko vizuri, wamejiandaa vizuri. Na mimi Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata ushindi mechi ya leo.
Lakini hakuna unaziona goli ngapi?
Hakuna leo kuna goli tatu.
3-0.
Yaani hizo hakuna goli tatu. Zimepungua sana goli mbili lakini tatu zipo.
3. Simba anafungwa.
Simba kwa mechi leo nataka ubudure upande mmoja. Lazima Haziwezi kugeuka.
Itakuwaje kama tatu zikigeukia wewe?
Hiyo kitu haiwezi kugeuka. Na yani pamoja na yote namuomba sana Mwenyezi Mungu ili game yote tushinde. Kwanza dua, wachezaji tunaombea na tuna imani na maombi yangu ninayofanya, basi na mimi tutashinda.
Bana, neno lako ni lipi kwa washabiki wa klabu ya Simba?